Kuja kujua mimi natembea na Mungu sio mchezo.
Mhm.
Sasa kutoka hapo nikiwa pale kazi ya watchman, juu mimi nilikuwa nalinda gate na bado nilikuwa napea wale wagonjwa wenye wako kule chakula cha jioni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikiwa pale Monday ilikuwa, I think nakumbuka vizuri sasa ni 2017, nikiwa pale tu Monday nikaona, nikasikia kuna mama fulani analia kwa room fulani huko ndani kwa hospitali.
Mhm. Uko ndani. Sio kule kwa gate.
Sasa kule kwa
Wewe sasa hiyo ulikuwa kwa gate.
ndio.
Mhm.
Sasa kama kawaida unajua mlinda lango venye uanga anafanya. Ni lazima uende na rungu yako round na zile nguo.
Yeah. Ukisurvey. Mhm. Sasa bendera nini?
Zile ukiwa Thika unaonekana mtu akiwa Nairobi.
Kuna mstari ya yellow hapa hivi.
Sasa wakati huo lazima uende round at least.
Wewe umevaa kofia.
Ndio.
Uko na feel, unajua saa zingine masoja huji feel proud sana nika.
Hapana, wakati huo sikuwa nakubali sana kufeel hiyo maneno.
Eh. Eh.
Juu singekuwa proud na hii kazi ya watchman, juu nilikuwa ninaona hii sio kazi yangu.
Ola ola hapana.
Ai, nilikuwa naona hii ile eti zangwe.
Eh. Lakini lazima tufanye.
Sasa ni lazima nifanye, si nitafungiwa nyumba na venye landlord wetu alikuwa mkali.
Mhm. Mhm.
Sasa ilibidi nifanye hivyo.
Mhm.
Nikiwa pale kulikuwa bado na tule tatizo tatizo kidogo.
Mhm.
Madaktari walikuwa wananisumbua sana kwa sababu
Mhm.
mdosi akitoka, madaktari wenye walikuwa pale walikuwa wanapenda sana kulala na wako wanakubali nilale.
So nataka wewe ndio uamshe in case.
So ndio wao hawakubalishi kulala, lakini wanataka kulala, lakini wao sasa nikawaambia hata nyinyi mkilala nitakuwa hata mimi ninalala.
Mhm. Wataki ukilala. Mhm. Ah, tukae hivyo sasa.
So tukawa tunakaa hiyo maisha ya kung'ang'ana na wao.
Mhm.
Wakienda kulala na mimi naingia ondi moja hapo, mimi najikuja.
Mhm. Kwa tukae hivyo.
Sasa tukaenda hivyo, ndipo sasa nikiwa round nikasikia kuna mama amelia kutoka Monday, Tuesday, ilikuwa I think on a Wednesday.
Mhm. Mhm. Analia tu.
Analia tu.
Mhm.
Na alikuwa anasema, kwa nini Mungu usinichukue? Na
Yaani amefika mwisho.
kasauti kalikuwa chini sana.
Mhm.
So ilibidi niende kwa ile room, nikaenda nikamkuta, nikamfunua.
Mhm. Mhm. Mhm.
By the way nilikuta mtu sijawahi ona katika maisha yangu.
Alikuwa anakaaje?
Huyo mama alikuwa mgonjwa juu alikuwa mwili wake ulikuwa umeisha, alikuwa ameachwa, sijui hata siwezi eleza.
Mhm.
So hata ingawa sauti ilikuwa inatoka, akanieleza kuhusu hii maneno kenye kinafanya sasa alie.
Mhm.
Nikamuuliza nini, alikaniambia alikuwa Potas na sasa amesaa, ambiwa aende nyumbani, watu wao wamemtoroka na yeye ako na bill ya 27,000.
Mhm. Mhm. Mhm.
So nikiwa pale nikakumbuka nyumbani niko na pesa nilikuwa nimeweka cha kununua kiti.
Mhm. Wewe kama kuna sofa set.
Ndio, nilikuwa nimepanga sana.
Mhm.
Hutu tu pesa na twingine tulikuwa tumeweka na mke wangu almost 30,000 tununue kiti kwa sababu sofa set yangu ilikuwa na miguu tatu, ingine nilikuwa na kanyangisa kamawe.
Uko na support na mawe. Naelewa hiyo life.
Sasa na nilikuwa nimepanga hizo pesa nitaenda kununua kiti.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa nilipomuonji ule mama, mama akaniambia ile matatizo amepitia.
Mhm. Mhm.
Nikaona ni heri mimi niko watchman saa hii nikiwa na afya kuliko huyu mama vile alivyo.
Mhm. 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 Yeah.
Alafu sauti ikaniambia, unjue wewe unatafuta kiti cha kuwa unakalia nyumbani ukikula na ukifanyia mambo ingine, lakini huyu mama anaomba msaada.
Mhm. Mhm. Unataka. Mhm. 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 Mhm.
Ni nani atakayemsaidia atoke kwa kitanda hichi?
Afya tu. Mhm. Mhm.
Na tena huyu mama hana afya.
Mhm.
Hiyo ndio sauti yangu ya kwanza yenye nilisikia mimi mwenyewe Mungu akinizungumzia.
Mungu ana masaa kuongea direct.
Ndio nilipotoka pale, unajua machozi ilinitoka sana.
Mhm. Ulifeel yani ulikuwa na uzito fulani.
Ya, nilivile nikajiuliza, angelikuwa ni dada yangu ama ni mama yangu ningefanya nini?
Mhm. Mhm.
Nikaacha yule mama na nikatoka.
Mhm.
Ilipofika masaa ya saa 9, nilikuwa bado nikiwa pale watchman, nilikuwa mimi naenda kuomba kwa hizo room zenye asikuwa na watu.
Mhm. So bado unazidi kuomba Mungu tu.
Ndio, ninaambia Mungu tu nikumbuke kama vile ulikumbuka wale wengine.
Mhm. Amen.
Sasa kutoka hapo nikiwa ninaomba, sasa nilikuwa ninaombea huyu mama apate mtu wa kumtoa hospitali.
Mhm. Mhm. Sasa wewe unaona wewe huwezi saidia.
Sasa mimi nimejiepusha sana hiyo mambo ya zile thao zangu 30, sikuwa nataka tuongee sana na hiyo maneno ya 30,000 hizo.
Eh, hutaki ma story ya acha mtu mwingine akuje.
Hapana.
Aha.
Nikiwa pale nikaanza kuomba Mungu, Mungu saidia huyu mama apate mtu ama uguse watu nyumbani wakuja wamlipie bill.
Mhm. Mhm. Watu ni wengi.
Sasa nikiwa pale niliona nyumba imejaa mwangaza kwa ile room nilikuwa kwa ile hospitali.
Mhm. Aha. Aha. Mhm.
Sauti ikaniambia, Ile maombi unaomba hakuna mtu mwingine anaweza saidia, ni wewe na zile pesa zako za kiti.
Unaweza saidia. Mhm. Mhm.
Hapo ndio sasa vita ilikuwa yangu na Mungu, nikikubali kutoa zile pesa.
Mhm. Unaona hapana. Unajua watu wengi pia watakangi hiyo maneno sana.
Ai, hata mimi mwenyewe sikuwa nikiomba, nilikuwa sana sikutaja naweza kubali, sikuwa natanja sana, sikuwa nataka mtu ajue ama kuna pesa nimeweka.
Mhm. Mhm.
Sasa kutoka hapo nikasikia ni ukweli, ni Mungu ananizungumzia.
Mhm.
Nikasikia msukumo, msukumo, msukumo.
Mhm.
Hapo asubuhi nikaongea na daktari, nikamwambia vile nasikia nitalipia huyu mama pesa,
Mhm. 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 Umsaidie at least.
nitamsaidia at least.
Mhm.
Ai, daktari akaniuliza,
Taweza.
kwani wewe rasta pesa ya usiku?
Mhm. Mhm.
Hata nilipo ambia mama mwingine alikuwa ndiye alikuwa manager kule, nikamwambia nimejitolea nilipia huyo mama nisikia akilia hospitali.
Mhm. Mhm.
Aliniambia hajawahi ona kitu kama hiyo. Kaniambia pesa za watchman ndizo unataka kuleta?
Mhm.
Nikamwambia ndio, ni mimi nitazitoa.
Mhm.
Nilienda, by the way kuna kitu nilikumbuka, nikaenda daktari alipo yule sasa in charge anaitwa Anto.
Mhm. Mhm.
Nikaenda nikazungumza na yeye, nikamwambia kwa sababu sasa hata mimi nitajitolea,
Mhm. Mhm.
hata wewe sasa itabidi upunguze zile pesa, kwa sababu huyu mama venye alivyo, nikamwambia akikuvia huku unjua kuna mtu atakulipa, so itabidi hata wewe uparticipate mahali.
Mhm. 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 Ni aha. Aha.
Na ninashukuru Mungu kwa sababu hata yeye, kwa sababu huyo mzee huyo Anto alipotoa ngiri 7, leo hii ukienda pale hospitali yake ilibadilika kabisa.
Mhm. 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 Mungu ali
Mungu alimuingilia na yeye hajawahi jua hivyo.
Mhm. Naonanga tu ni bidii yake.
Anaweza fikiria ni bidii yake, lakini nijua kuna kitu tulifanya pale na yeye, na maybe yeye anaweza sahau.
Mhm. So bili ilikuwa much total?
Ilikuwa total 27.
So akaamua kutoa 7 baki 20.
Akaamua kutoa 7 sikabaki 20.
Mhm.
Sijui dada yake naye akapiga simu, sijui anga wakatoa 2 ama zilikuwa ngapi.
Mhm. Mhm.
Si, almost 18 nikatoa kwa zile za zile dhate sasa zenye nilitoa nikiwa na uchungu mwingi sana, but nilikuwa nilisikia tu nilikumbuka maandiko, Abraham anapewa, ameishi miaka mingi bila mtoto na amepewa Isaac.
Ile dhati yako. Mhm. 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 Mhm.
Na huyu Isaac Mungu amemwambia tena Abraham, ninataka dhabihu kutokana na wewe, na sio dhabihu ya mbuzi ama ng'ombe, ninataka huyo mtoto wako huyo, na hakuwa mwingine.
Mhm. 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 The only one. Mhm.
Na kwa sababu Abraham naye alikuwa rafiki wa Mungu, ilipindi afanye vile Mungu alimwambia.
Mhm. Yeah.
Na ndiposa unaona anaenda kutoa Isaac dhabihu, na kumbe Mungu naye ni mwaminifu, alikuwa anaweka Abraham kwa mtego.
Mhm. Mhm.
Sasa na mimi nilipokumbuka hii maandiko, straight away nikajua ninawekewa mtego na Mungu.
Kambariki zaidi. Mhm. Kakimbia ukapewa pesa.
Na nikasema lazima hii mtego niponyoke kutoka kwa hii mtego.
Mhm.
Nikaenda nikalipa zile pesa, nikalipa gari ya Anto pesa, nililipa 500, tukapeleka yule mama mpaka kwao nyumbani.
Mhm. So pale ukaanza fresh.
Kutoka hapo sasa zile zilibaki, sikabidi ninunue chakula, nilipe nyumba, nikaachwa bila pesa.
So acha uanze vizuri, uanze zero.
Sasa nimebaki sina hata sumuni.
Mhm.
Lakini nilikuwa najua Mungu ni mwaminifu. Hiyo ni kitu sijawahi sahau.
So bado hiyo kazi yote ukarudi pale kwa gate, ukaendelea na kazi yako.
Nikarudi pale kwa geti, nikaendelea, nikaendelea, nikaendelea. Ai, tukaanza sasa, nikasikia hii mke wangu, mama yangu akaniambia hii baridi juu sasa bado nina katika zile pesa za watchman ninalipwa pale, ninakibisia maadhi kwa sababu hata yeye hakuwa na uwezo vile.
Mhm. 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 So jaribu kubalance.
Bado nilikuwa namkibisia ka kitu hivyo pande zote mbili.
Mhm.
Ni lazima sasa wakati huo ninakumbuka nikiwa bado pale watchman, nimechukua dada ya mke wangu anasoma akikuja kwangu.
Mhm. Kubalance sasa. Mhm. Mhm. So lazima pia akule, avae.
Ndio sasa kutoka hapo na tuko na mtoto.
Mhm. Mhm.
Wakati nilipia huyo mama mbili hospitali, mambo yangu ikaanza kubadilika mpaka nguvu ya kiroho nikawa ni mingi zaidi.
Mhm. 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 Na feel uko na hope.
Nilipoachwa wakati ule sina pesa, nikasikia sasa, nikaanza mpaka nilikuwa naenda tu nikisikia sauti ya kesa mtunduli, ninatoka ninaenda.
Mhm. Enda kesha.
Ninaenda ninaomba tu.
Mhm.
Lakini nikiwa pale tu harakati ile ya vibarua nini, nikaonana na mzee fulani rafiki yangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwani ulienda wapi? Oh nini, oh nini. Nikamuuliza kuhusu rafiki mmoja alikuwa wangu kitambo sana.
Mhm.
Akaniambia huyo rafiki alibarikiwa na sahizi ni mtu tajiri sana.
Mhm. Mhm.
Sasa kutoka hapo nikamuomba namba.
Mhm.
Ingawa kunipea ile namba haikuwa rahisi.
Haikuangi rahisi. Uling'ang'ana.
Lakini huyu mzee naye alikuwa na roho safi sana.
Mhm.
Akaniambia Mkionana na huyu mzee, hai hata kosa chai.
Mhm. Mhm.
Sasa ni kutoka ile namba, nikapata ile namba, tukazungumza na yule mzee.
Mhm.
Yule mzee sasa akaniambia atakuja kutembea.
Oh, so hakuwa around.
Hapana, wakati huo alikuwa China, I think.
Mhm. Mhm. So akakwambia atakuja.
Alipokuja, by the way, na hakunidanganya, alikuja mpaka nyumbani.
Mhm. Mhm.
Nikamuona na yeye sasa ni mzee mnyenyekevu sana.
Mhm. Mhm.
Mtu ambaye hata yeye upande wa Mungu wanapelekana na Mungu vizuri sana.
Mhm. Mhm. So ni mtu pia ameshikilia God.
Yeah. Kutoka pale akakuja akanitembelea, akakuta vile maisha yangu ilikuwa pale, tukaongea kidogo, akaniambia wacha arudi,
Mhm. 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 Mhm.
atanipigia.
Mhm.
Sasa usiku akanipigia simu, akaniuliza pale sasa hatukuongea ile kazi ninafanya.
Mhm. Mhm.
Tulipoongea kuna tubiashara kiasi kiasi aliweka hapo angetaka tufanye na mimi, lakini hatukuongelea hiyo wakati.
Mhm. Mhm.
Aliniambia wewe juu sasa nilikuwa nimemwambia mahali maisha imenifikisha, sioni nitatoboaje.
Mhm. Vile uko mwisho. Mhm.
Akaniambia wacha arudi Nairobi. Aliporudi Nairobi akanipigia simu.
Mhm. Mhm.
Akaniuliza na Elias, akaniambia wanaenda wacha waende wazungumze na mke wake wajue vile watanisaidia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kutoka hapo akanipigia simu usiku, akaniuliza na Elias uko na account?
Mhm. Mhm.
Nikamuuliza sasa account inafungua kuweka pesa gani?
Eh.
Wewe unajua sasa huwezi fungua pesa account, weke pesa ya mjengo ati na watchman.
Eh. Yeah. Huwezi.
Hiyo ni mambo hata ingawa utafungua utakuwa tu unajiumiza bure.
Eh, unaweza kusaidia. Yeah, ni ukweli.
Nikamwambia sina.
Mhm. Mhm.
Akaniambia vile sasa utafanya, utaenda ufungua account kesho.
Mhm. So hiyo ni usiku. Mhm.
Ameniambia usiku.
Mhm.
Sikulala.
Mhm. Kuna fikiria nini account?
Ai, nilikuwa nafikiria. Alafu kitu ingine sikuwa najua venye account zinafunguliwangwa.
Mhm. Mhm. Hujai hata.
Hiyo ndio sasa shetani alitaka kutumia ikiwa njia ya kunikumbusha usiku. Alikuwa ananiambia, "Oh, unasema utaenda kufungua account, umewahi fungua hata moja?"
Mhm. Mhm.
Lakini nikapata hekima, kuna dada fulani anaitwa Murugi wa Rufus.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikapigia Murugi simu nikamwambia kesho nataka unipeleke.
Mhm.
Juu sasa huyu mzee alikuwa ameniambia nifungue Stima Sacco Fosa.
Mhm.
Ingine ilikuwa pale Kasturi.
Mhm.
Mahali sasa Naivas mpya imekuja.
Embu sasa.
Ai, saa 1 nilikuwa nimejitayarisha. Sina hata pesa ya kufungua account.
Ukafungua account. Lakini umeamua uende huko.
Nimeamua. Nikaambia Murugi sasa vile utafanya, twende ukanionyeshe venye nitafungua account.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na upepe pesa.
Mhm.
Murugi, nikamwambia pesa zenye zitaitishwa kule, ujue ni wewe utalipa.
Mwambie akuje na zake. Eh. Mhm.
So ilibidi tufanye vile, tukaenda kule, tukaenda tukaulizwa maswali kiasi,
Mhm. Mhm.
nikawajibu, pesa tukaitishwa.
Mhm. Mhm.
I think nakumbuka wakati huo Murugi alilipa 500, ni yeye alinilipia wakati huo sikuwa na kitu.
Mhm.
Tukatoka nikiamini ya kwamba ile banki lazima ipate pesa.
Mhm. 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 So ukaenda ukafungua account, ukarudi nyumbani ukamwambia nimefungua account.
Yeah. Nikaenda nikafungua account.
Mhm.
Asubuhi yake, usiku wa hiyo siku nilifungua account, nikapigiwa simu na yule mzee.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akaniambia ningetaka urauke asubuhi kesho.
Mhm. Mhm.
Juu sasa nimefungua na nimemwambia nimefungua account.
Mhm. Ukamtumia hii details.
Ndio yote
Na sasa ulikuwa na imani kuna kitu itafanyika.
hiyo nilikuwa nimeamini.
Na kwani ulikuwa na M-Pesa, anga kutumia kwa M-Pesa.
Wapi? Wakati huo acha nikwambie sikuwa na simu.
Uh-huh. So hata na vile alikwambia ufungue account na hakuambia namba ya M-Pesa ama labda posta, kwa hiyo time posta zilikuwa.
Mambo ati unaweza.
Ni nini ilikuwa na go through your mind? Unajiuliza, hapa.
Wakati ule nilikuwa na sirwa sana ama huyu mzee ananichezea ama hata ni nini.
Mhm. Mhm. Mhm.
So lakini nikasikia sauti inaniambia wewe fanya vile umeambiwa.
Niambiwa. Mhm.
Nilipofungua nikampigia simu nikamwambia, hata nilikuwa natumia simu ya Murugi.
So hata simu hauna.
Hakuna wakati huo mimi sina simu.
Mhm. Mhm.
Nikapigia Murugi simu.
Mhm.
2016 2017 sikuwa na simu mtu wangu.
Mhm. Mhm.
Juu sikuwa naona hata naweza jua kutumia na nitapigia nani.
Utapigia nani? Hata utapigia nani?
Akiwa ni mawasiliano ya mdomo, watu hawataki tuwasiliane, ni simu nitapata wa kupigia.
Wife ako hapa ndo. Mhm. Hakuna.
Sasa kutoka hapo nikaenda nikaona, nikampigia nikamwambia nimefungua account.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akaniambia sasa fanya namna hii namna hii.
Mhm.
Tumesaa ponga na mke wangu na tukasikizana.
Mhm.
Asubuhi rauka uone kama kuna kitu utatumiwa.
Mhm.
Akuwa kuna mtu hakulala ni mimi.
Hiyo siku.
6 nilikuwa nimejitayarisha.
Hata ulikula kweli?
Ah, hapana.
Mhm.
Chakula nilikuwa nasikia nikikula zinafika kwa tumbo zinakuwa maji.
Mhm.
6 nilikuwa nimetoka.
Mhm.
Sio, but 6 banki wangi imefunguliwa.
Ndio, nilitoka mapema sana juu sikuwa nataka mtu ati aingie bank nipate laini juu naweza kufia pale nikingoja.
Upate laini, oh.
Nilikuwa nataka niingie bank nikiwa kwanza.
Kwanza ujue tu kuconfirm tu.
Hiyo tu ndio. Sasa nilipoenda pale by saa 1 nilikuwa nimeketi pale. Pale nje. Nilienda nikakalia kama kengine kako hapo parking.
Na hata hawajaingia.
Sasa si ni watu waletwe, askari wakuje, wale ndio niko pale tu ananitazama, wanaona rasta mwenye ana kichwa kizuri.
Wanaosha huko.
Nikaona hawa
No. Wao kuosha wakaingia, makashia.
ndio wote wakaingia, nini wakaingia. Kutoka hapo hakuna kitu ingine nilifanya. Mimi niling'ang'ana, nikang'ang'ana pale mpaka saa 3.
Saa 3.
Yeah.
Sasa yote mtu nangu natulia tu uone ni aje.
Niko pale ninatulia nione niaje. Sasa kutoka hapo mimi nikaketi pale nikangoja. Ilipofika saa 2 kesho akaingia, kila mtu akawa ako chonjo pale. Kuona wamefungua hivyo, nilikuwa nimeketi pale kwa ile kitu ya customer.
Ukaingia. Na sio kuna kitambulisho wamekuja tu hivi.
Kitambulisho kiko nimekishika na mkono, singetaka ati ni mchezo ati inaweza weka kwa mfuko inaweza anguka.
Hiyo huwezi sahau.
Ni mimi niliitwa kwanza.
Kaingia.
Nilipoingia pake pale kwa cashier, tulipoingia tukaongea na yeye. Tulipoingia na yeye kutoka hapo akaniuliza nataka namna gani, akaniuliza si nilikuona jana? Nikamwambia ndio. Na umekuja kufanya nini?
Umekuja ku deposit.
We, nikamwambia kwanza tufanye aje? Mwenye alikuwa nitumie pesa alikuwa ameniambia nikuje niangalie asubuhi. Na ni leo.
Sasa ulikuwa na imani kuna kitu.
Nilikuwa ninasikia sauti ya Mungu ikiniambia mtu wangu hautatoka pale vile vile ulikuwa umeingia, kwa sababu ulinitii.
Ulikuwa umeacha. So
Nikaenda nikapeana kitambulisho. Kupeana kitambulisho, nikaona yule keshia amefanya hivi.
Ameshangaa.
Ndio, ameshangaa sana.
So mwenye alikufungulia account ndio ulimpata.
Ndio, huyo huyo huyo.
So anakukumbuka.
Ndio alinikumbuka vizuri sana.
Na
Alafu kitu cha pili, rasta akienda mahali, huwezi msahau. Hata akikutusi leo utakumbuka.
Yeah, hawezi msahau, yeah.
Rasta ni vingumu sana ukute. Sio kama nyinyi unajua watu wamenyolewa wengi.
Yeah, ni kweli.
Lakini rasta wa simu kama sisi ni mmoja kwa.
Yeah.
So sasa kuniona hivi nikiwa rasta tu aliniona straight away akanijua.
So akacheki maneno pale, akaconfirm.
Kaenda akacheki maneno akaniambia, we, ai, kuna kitu. Na hizi pesa asina watu wawili kwa hii bank.
Hakuna watu wengi hawana hiyo pesa.
Hawana hizi pesa. Akaniuliza ni za nini? Nikamwambia we, maswali mingi usiniulize. Niangalize, hebu niangalize hiyo kompyuta bande yangu. Ni kitu yenye nilishangaza nilipo tazama ile nini balance yangu kule nilikuwa na milioni 2.
Na ilikuwa the day before ilikuwa 00.
Ilikuwa 00.
Na hii pesa mko mnadaiana na huyu jamaa ama nini?
Hakuna, aliniambia vizuri sana. Wewe chukua pesa, uende ujisaidie. Ukitajirika, wewe utajua venye utalipana pesa.
So aliamua akusaidie.
Huyo mkubwa aliamua tu anisaidie free.
Na wewe ulifeel aje umepata 2 million na
Nikiwa pale nilipoona niko na pesa kwa banki milioni 2, hata nikaambia keshia fanya hii, fanya namna hii. Hata ilibidi nikapigia ndugu yangu simu nikamwambia, we, ile maneno nimeona hapa, ninaona kama ninadanganywa na macho.
Akuje.
Sikumwambia akuje. Hata ndiye alinipea advice akaniambia fanya namna hii, akiwa hizo pesa, una hizo ni pesa ni zako, hebu ambia akupatie kitu. Nikawauliza mnapeananga pesa ngapi kwa hii sako yenu? Wakaniambia mwisho ni 400,000.
So umeamua unataka kupewa 400.
Ai, nimekuwa sasa boss. Nataka 400. Sitaki mchezo, sitaki 100.
Na wakupea.
Kwani wangekataa kunipea? Kwani pesa ziko kwa akaunti ya nani? Pesa zilikuwa kwa akaunti ya Rasta.
Ulibeba aje zile pesa? Because 400K, unajua, hapo unajua ya kitambo ilikuwa kubwa. So unaweza imagine venye hizo pesa zilikuwa mob.
Hapo hebu nikwambie, hapo ndipo niliona pesa zikihesabiwa na machini.
Hujaiona kwa maisha yako yote.
Sijawahi.
Umezoea tu hivi ama mate.
Sasa ngiri moja, si unahesabu moja. Tena ngiri 100 ningetoa wapi wakati huo?
Umezoea mamia.
Nikwambia nipeni ngiri 400. Nikapewa karatasi ya kujaza, nikaona mahali nitaweka signature, nini nini. Sikawekwa pale kwa kale kama chini. Sikahesabiwa ngiri 100, sikawekwa kando. Kwenda kuweka kwa bahasha, nikamwambia msiweke kwa bahasha. Mimi nitabeba.
Wakakupea.
Nikapewa ngiri 400, moja 100,000 zimefungwa, nikaweka kwa mfuko, ngine kwa mfuko, zingine kwa mfuko.
Kashika hivi ukasikia hii ni yangu.
Sasa wakati ninaweka, machozi inanitoka pale.
Juu uamini.
Juu siamini. Juu Hapo pale tu nilikuwa nachukua zile pesa, machozi ilikuwa inanitoka na sauti ikanikumbusha mwenye amefungua baraka zako ni yule mama.
Kwa hiyo tuseme kama ungeignore ile sauti useme ah.
Ndio ningeignore ile sauti ya yule, nilipia yule mama ati ninunue kiti. Wapendo mtu wangu, hakuna kitu ndio.
Labda kitu ingekuua.
Kutoka sasa nikachukua pesa na kutoka hapo sasa nikawa mtu sasa maisha imebadilika.
Na ile habari venye ulifikishia wife, alifeel aje?
Ai, hiyo siku tulipofika nyumbani, nilipofika nyumbani nikamwambia hata juu bado nimepelekwa na yule msichana bado. Yule mrugi tuko na yeye. Kitu cha kwanza kwenda kununua, nilienda kwa Safaricom.
Nunua laini.
Nikanunua laini na nikanunua simu.
So at least kuna communication.
Either nitajua kutumia ama sitajua.
Pambana na. So ni kabambe ama umeamua touch.
Hapana kitu kama hiyo. Nilinunua ile ya uso.
So simu yako ya kwanza ilikuwa touch.
Ilikuwa kubwa sana. Nilinunua I think nilinunua 18K.
Hiyo chini ilikuwa simu kali.
Ai, kufika nayo nyumbani nilikuwa mke wangu alikuwa anaona kama hakuwa alishangaa sana. Nikaenda nikamueleza vile maneno ilivyo. Lakini kitu cha kwanza tulipofika nyumbani nikamueleza hatutasahau na Mungu kwa sababu ya mali ametufikisha.
Yeah, okay.
Kutoka hapo maisha yetu vile tulipata pesa, hakuna kitu kilituingilia ila kiburi. Unajua shida yenye inapatanga watu wengi ni ati maisha yao inapobadilika, wanga wanaanza kiburi, kiburi, kuchukia wale marafiki walikuwa nao.
Yeah, nakuona unajua sana
Mimi kutoka hiyo siku nianze kupata pesa, sijawahi badilisha kitu hata kimoja.
tabia zako, kuomba ika maintain.
Sasa nimeona siombi. Mimi kutoka wakati huo sijawahi omba pesa ya mwanaume. Sijawahi saidiwa.
Na kutoka hiyo time maisha yako in terms of kusurvive, kuishi, ili change ikakuwaje?
Sasa kutoka hapo, hapo ndipo nilikuja kujua Mungu anapofungua milango ya baraka, hakuna mtu mwenye anaweza ifunga.
Akifungua amefungua.
Kutoka hapo sasa watu waliposikia kwanza sana sana wa nyumbani, waliposikia yule kijana yule mzee amenisaidia, walianza kuleta matatizo kule nyumbani. Huyu mzee anataka kuniiba, angali, lakini Mungu akaniambia wewe usitishwe na hao watu.
Illuminati.
Wewe endelea mbele na maisha yangu. Sasa kutoka hapo maisha yangu ikaendelea vizuri.
So na hizo do ni nini kitu ya kwanza baada ya kubuy simu na kupeana tithe church, ni nini ulibuy at least ukasema sasa hii naweza jivunia nayo?
Kitu cha kwanza kwa hizo ndoo nilinunua viti za kanisa. Nilinunulia viti kanisa viti za 50K pale Mutunduri. Alafu ikabidi ninunue vitu. Mambo ya kupeana sijaanza leo. Nikanunua vitu, maunga, mchele, nini. Ikabidi kwanza nipeane Mutunduri.
Na hiyo time watu walikuwa na feel kama una waste pesa zako nini?
Wakati huo watu walikuwa hata nikipita tu nilikuwa naambiwa ni kiburi.
Unajifanya unasaidia.
Walikuwa wananiambia unapeana unga na utapeana na siise. Lakini nilijikakamua tu, ni lazima nifanye vile Mungu anavyoniambia nifanye. Nikasaidia wanyonge kidogo na singine nikafanya tu mambo kiasi kiasi twenye tunaweza. Sasa ikabidi sasa imebidi mpaka tubadilishe vitu vya nyumbani, mpaka kile kiti nilikuwa nataka.
Ukanunua kubwa zaidi.
Hata sikununua kwa hizi za kutengeneza, hizi za kuundwa, hizi za kuunda za ngiri 6. Nilienda Jatome. Nikaenda Jatome nikanunua kiti ya ngiri 15.
Mnyama mali una feel hii.
Ndio, kabati nilinunua ya 40,000.
Umeamua.
Television nilinunua ya 40,000.
Ile kubwa.
So sasa mambo yote yangu sasa nimetoka kwa klasi ya chini, kuna mahali Mungu amenifikisha.
So zile pesa ukatumia, ukaendelea na maisha pale.
Nikatumia hivyo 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 hivyo. Na mimi kutoka hiyo siku mtu wangu sijawahi omba pesa mpaka wa leo.
Hadi wa leo. Umesimama na Mungu amezidi kuprovide.
Na mimi kutoka wakati nipata hizo pesa sijajiweka kando na Mungu. Juu shida ambayo inakuanga na watu wengine, mtu akibarikiwa wanga wanaondokea Mungu, watarundi sikiza.
Yeah, unakuja ya by the way nakuanga. Hata sometimes unapatanga mtu amekaa mchacha, ameomba, amepata job, anapotea.
Ehe. Ndio.
Tunasahau tithe, everything.
Hiyo ndio inakuanga shida. Na wacha nikwambie na niwaambie siri moja, unapobarikiwa ukitaka hizo hata hizo vitu sikienda kuisha sirundi tena, ebu kubali Mungu awe anasungulia mfuko wako, anatazama mfuko wako.
So acha tu afanye kazi yake.
Ya, wacha Mungu wakati namaanisha namna hii. Watu wengi sana wanapenda sana kusaidiwa na Mungu. Lakini wakifikia wakati wa nyumba ya Mungu iko na mahitaji, wao hawataki.
Na so gari yako ya kwanza ulibuy wakati mgani?
Nilibuy mwaka huo huo wa 2017.
Ilikuwa gari gani?
Ilikuwa X-Trail.
So wewe your first car ilikuwa X-Trail.
Yangu ya kwanza ilikuwa X-Trail.
So ulinunua, uliendea wapi? Ilikuwa Nairobi ama ilikuwa Kwale?
Hiyo niliendea Nairobi.
So ulitoka kaambia wife, by jioni narudi na mnyama.
Ndio, hata ingawa niliposema nitanunua gari, kwanza watu wa nyumbani nilipowaambia nitanunua gari, waliniingilia sana.
Oh, unanunua gari ya nini?
Waliniambia nikinunua gari sitatoboa.
Gari inakulanga sana.
Ndio. Kitu chingine ninakumbuka kabla niendee gari na kabla nipate pesa ya kununua gari, yani katika ile hali ya umasikini, tukitayarisha nyumbani, tukifanya cleaning, nilikuwa nimetengeneza, nilikuwa na imani nyingine hata ilishangaza watu nyumbani. Juu wakati huo nilikuwa nimetengeneza barabara, nilikuwa nimetengeneza barabara mpaka parking yangu nilikuwa nimetengeneza.
Unajua nitakuja kwa gari yangu pale.
Sasa madhe akija kupanda maharagwe bali nikamwambia usipitishe hapa.
Hapo nime
Juu hii maharagwe itakanyangwa na mahindi, itakanyangwa na gari yangu ikiingi. Madhe akaniambia wewe unachezanga, unafikiria hizi gari watu wanaume anaendaka nazo zinatokaka wapi?
Anaokota.
Nikamwambia utajionea na macho hii geti ikiingia na gari.
So ukaendelea pale, ukaendea X-Trail.
Kutoka tukaendelea pale.
Hiyo time hujui kudrive hata.
Aya bana.
Na sasa kutoka hiyo time umekuwa na gari ngapi?
Hii gari niko nayo sasa, nina drive gari ya aina Chevrolet. Gari zenye hazinanga watu wawili Embu. Ndio sasa maskini, mtu maskini mwenye alikuwa maskini kama mimi na drive. Na ndio gari yangu ya sita.
Na wewe umeacha class 6.
Na niliachia ya nime
Na sasa unajua kizungu?
mambo ya kisungu, acha tuseme kama jana nilikwambia kulikuwa na mgeni chache. Hata ingawa ninajua kisungu sio vile. So imebidi hata saa hizi unaniona kuna mwalimu anakuja
Oh, okay.
mwenye ananifunza pole pole.
No. So nilea training pole pole.
Lakini mimi ukisimama uongee uhubiri na kisungu na Kiingereza hautaniacha nyuma.
Sasa kwa hiyo safari yote umetembea, ni nini umelearn katika Kingdom Prosperity, katika kutoka kwa umaskini na kwenda kwa level nyingine?
Katika kutoka umaskini uende kwa ngazi ingine, kuna vitu kadhaa
Lazima mtu ajue.
ni lazima mtu ajue. Kitu cha kwanza ni lazima uelewe kuna wakati na nyakati za Mungu.
Kuna seasons.
Ndio mtu anapoomba afanyiwe kitu fulani na Mungu, wacha kuomba ukidhani ati Mungu atakujibu siku hiyo.
Ama kesho yake.
Na hiyo ndio sasa iko na shida iko na shida na watu wengi, Wakristo wengi. Ndiposa unaona mtu anaomba leo, kesho, wiki moja ikipita bila kutimisiwa yale alikuwa ameomba, ameanza kuingilia mambo ya waganga na wale wengine watu, ati sijui unaenda kuambia umerogwa na nini na nani.
Ana give up.
Hiyo mambo yote ni lazima. Ya pili, lazima huwe giver.
Ukuwe mtu wa kupeana.
Hiyo
Doesn't matter the size ama quantity.
hiyo na ndio hiyo nakwambia.
Hata kama ni kitu kidogo tu na.
Nilikusomea juzi wakati tulikuwa na wewe nimekwambia uangalie in the book of Psalms 41.
Yeah, nakumbuka.
Utaona yale maneno Mungu ameweka pale juu ya wale wanasaidianga wanyonge.
Amesema hata wasahau.
In the book of Psalms 41 from verse number 1. Mungu anasema ya kwamba sitasahau wale ambao wanasaidia wanyonge, na wakati watakuwa katika kitanda cha uchungu, mimi Mungu wao nitakuwa ninawatoa pale.
Amen.
So lazima uwe Mkristo ukitaka kutoka maisha ya umasikini uende maisha ingine. Sio katika maisha ya Ukristo. Mimi naambianga watu wokovu, mimi katika uchunguzi wangu nimeona wokovu ndio kitu chenye akinanga jaso sana pale.
That's free.
Ya, kwa sababu ni kuamini, ya.
Salvation is free. Ni kuamini Yesu peke yake.
Lakini mambo ndio hii mambo ingine ati unaambiangwa ya baraka, hiyo lazima ufanye kitu.
Lazima utie bidii.
Lazima utie bidii.
Kuna zile procedures zimewekwa.
Ndio kuna zile procedures utatumia.
Na huwezi ruka.
Akiwa ni Mungu amesema ya kwamba utoe fungu la 10, lazima utoe.
Kuna fungu la 10, unapata mtu anapata job unasema ah, niko na mahitaji mingi, haiwezi tosha.
Kuna ndio hiyo yote ni lazima akiwa ni kuhurumia wenye hawana, hiyo lazima ufanye. Lakini usije ukafikiria kwa sababu uliokoka ati Ati utabarikiwa. Na ndipo uwanga mimi napingana sana sana na wachungaji wengine wale wanapeleka watu ati wanaambia watu ati wanawaombea wanyakue gari ati kwa barabara.
Tukiona gari uende ushike.
Ati pokeeni gari hizi ziko kwa njia. Hiyo yangu ukija kupokea kichapo lazima upate. Juu sio yako. How comes ndio ati unaambiwa gusa hii gari au gari upokee.
Unaambanga uende uguze na upossess.
Hiyo mambo ingine ni mandoindo. Hiyo inakuanga mandoindo ya wale hakuna
Kwa hivyo huwezi ruka procedure. Kama Mungu amesema toa tithe, toa tithe.
toa tithe.
Kama amesema toa anything.
Ya, kama Mungu amekuongeleza, wacha nikuchekeshe jana. Kiatu yenye nimevalia nimenunua jana asubuhi.
Hii umenunua jana asubuhi.
Hii nilienda nikakuta na nilikuja nikakuta jana nilipouliza nitaenda mke wangu akaniambia, hata ni yeye alinikumbusha. Unajua kwa nyumba huna kiatu.
Zote umepeana.
Sote ya mwisho nilikuwa nimepeana Friday, nilipea kijana wangu wa mjengo. Sunday nikaachwa na open. Nikaenda I think Friday siku yenye tulikuwa na wewe, nilikuwa na karatasi nyuma.
Yeah. Yeah, nilikuwa nimeona, yeah.
Friday nilikuwa nimenunua tu open. Hii kiatu nimenunua jana.
Open pia ushapeana?
Open nimenunua Friday,
Si ulikuwa umenunua 2000?
nilikuwa nimenunua 2000.
Na ushapeana?
Hiyo sasa sijapeana. Hiyo nimenunua, nilikuwa nimenunua kwa sababu nimepeana kiatu Friday, nimeachwa sina.
Oh, yeah. At least uvae kwa kiatu uvaa.
Sasa nimenunua open ya security. Kuna mambo inaweza tokea.
Yeah.
So ikifika jana, mimi sikuwa na kiatu kwa nyumba.
Uko sufuri.
Niko sufuri. Na viatu yenye ninapeana, hata ukiulizia, ni kiatu yenye imepitisha 3,000.
Lakini nikuulize, wanga uchoki juu kupeana manze ikuwe like ni your life.
Hapana, hiyo hata ingawa ina, sana sana hata watu wa nyumbani wanga wananiingilia sana kwa hiyo. Wenye tumezaliwa na wao wananiambianga sana sana ati ninajifanya, ati ninapoteza, lakini ukiangalia wenye wananiingilia na mimi ninapeana kila siku, niko mbele.
Unaona ni kama unajifanya nini? At least Mungu anazidi kukujazia ndio upeane zaidi.
Tukisimamana na watu wa vijiji wenye wanasemanga na mwaga mwaga pesa, nikipea watu vitu. Leo hii tukisimamana na wao, mimi niko mbele 100.
So ukiangalia maisha yako in the near future, what do you see? Una feel utakuwa wapi na mipango yako ya kusaidia itakuwa imefikia wapi?
Mimi kitu cha kwanza ninaomba Mungu sana mimi nitakuwa mhubiri katika Kenya mwenye atakuwa anajulikana na matendo ya kupeana.
Si ile tu ati mapepo nini nini.
Hapana, hiyo angayo mdomo mwingi hauna maana. Juu acha nikwambie kitu cha kwanza, na kama vile tuliongea tukija kwa gari, sinda yenye iko katika Kenya nyingi sio kwa sababu hiyo sio shida ya kulaumiwa ati kwa serikali. Ni kwa sababu hata makanisa wametorokea vile wanahitajika wao wanafanya.
Unajua pia Yesu alikuwa anahubiri, nafika mahali anajua hawa watu wanahitaji chakula, hawa watu wanafaa kuponywa, at least ana support. So si ku preach peke yake but pia ana support.
Hakuna hiyo nakuanga kinyume nayo.
So sema tu ni a challenge kwa kanisa zote na hata tuseme tu kila mtu, because hata mimi am a church on my own, wewe ni kanisa la Mungu, mimi ni kanisa la Mungu.
Ndio.
Isikuwe tu najipenda zaidi, pia nisaidie mtu mwingine.
Ndio. Ya, lazima sisi wa Kristo tujitolee. Na ni juzi nimekupea mfano mzuri, na hata ingawa watu wengine sana uanga hawamuelewi, hawamjuangi, hawampendangi. Mimi maisha yangu mtu mwenye amenifunza kupeana ni Pastor Ng'ang'a. Huyu wa kanisa ya Neno Evangeline, huyu anasema hii kanisa yake ya what God can do, no man can do.
Amen.
Huyo mwanaume ukitazama mahubiri yake, hata ingawa watu saa zingine wanga wanakuja kinyume na yeye wanasema huu ni nini nini nini, yale matendo anafanya, hiyo ndio kitu yenye imefanya aguse Mungu. Juu Ng'ang'a anajitolea, anahubiri na kupeana.
At least ana support watu wengine.
Ya maskini na Ng'ang'a ananga kiburi.
Sasa nikuulize, so katika maisha yako saa hii unajihusisha na shughuli gani na gani at least kujisupport? Because najua kupeana upati msaada from anywhere, ni jasho yako. So unafanya shughuli gani na gani at least ku?
Mi kitu cha kwanza, mi nakuanga najengesa manyumba.
Wewe ni contractor.
Yeah. Hivi unaenda unachukua kakasi kiasi, ukipata mapato pale unalipa wenye wako kasi, senye sitabaki unajua utatoa nini kanisani. Kama juzi umenikuta kanisani nikipakisa kanisa rangi na vyombo.
Yeah, nilikupata mlikuwa wachache.
Hizo sio vitu nilisaidiwa na mtu, ni mimi nilijitolea na ni pesa zangu.
Unaamua tu acha nifanye kazi ya Mungu.
Mimi kitu yenye sana sana mimi nahusika, hata sitaki sana hiyo mambo yangu, sijui anga nafanya kazi ya kujengeza, hiyo sikuangi proud nayo sana, kama kujua ya kwamba mimi kazi yenye ninafanya kanisani hiyo ndio ya muhimu kuliko vitu vyote.
So umesema wewe ni contractor.
Yeah.
Na kazi maybe kuna any other kind of job unafanya?
Kama nyumbani. Kama nyumbani ninalima. Tuseme hiyo tu ndio inakuanga.
So tuseme the small you are doing, Mungu anakama na manifest, anaifanya inakuwa kubwa. So it's a challenge, si pia tujaribu tufanye kazi ya God na ata manifest, ndio?
Yeah.
So kuna mtu wako hapo hivi anatuwatch na maybe angependa kuwasiliana na wewe, labda pia kukusupport kidogo, ama maybe kupea kazi ya contract ama kusupply materials. Utapea namba yako ya simu and then labda utawasiliana na wewe.
Kwa yule mtazamaji anayenitazama, naweza kumwambia kwamba akae akijua mbinguni kuna Mungu.
Amen.
Na usije ukawa unajichukia wakati unaona ni kama wewe uko na shida kuliko watu wote. Hii mambo ya shida nimepitia. Nimepitia machungu ya kuachwa na watu wakati wa shida. La pili, ukumbuke marafiki wako ni wako wakati wanajua kuna kitu wanatoa kutoka kwako.
Time wana benefit.
Ndio, kuna benefit fulani wanapata kukupitia. Unapoingia kwenye mateso, unapoingia kwenye shida, hao marafiki wote wanga wanajitenga na wewe.
Kwa hivyo lazima ujue marafiki wako vizuri.
Ni lazima ujue ni marafiki wa aina gani uko nayo. La pili, fanya urafiki na Mungu. Mungu ndiye mwaminifu kuliko kila kitu.
Kila mtu yote kabisa.
Kila mtu. Usidanganywe hata ni mama yako ama ni baba yako. Mungu ndiye najua hawezi akakuacha wakati wako wa shida. Hata wakati ukiwa rafiki wa Mungu, wakati matatizo imekusonga na wakati unaona umefika mwisho, wakati huo ndio Mungu wanga karibu nawe sana.
Ana manifest.
So wenye wanapitia mambo magumu na shida, unakuta sasa, unakuta umewekewa nyumba kwa kufuli juu nimewahi wekewa, umewahi kosa chakula. Endelea mbele kufanya urafiki na Mungu.
Usichoke.
Huyo ndio mwaminifu. Na usije ukafikiria ati oh nini mimi ndiye msichana mwenye ako na shida sana, uchukue kamba, ujitie kitanzi, ukunywe poison, ati uondoke. Watu wangu hata ukichukua kamba, ujitie kitanzi, hata ukikunywa sumu, wapenda hujaondokea ile shida.
Yeah, ni ukweli.
Na niseme ya kwamba katika ulimwengu huu ngojea, kama sasa unaona venye vijana wengi wanakufa juu ya drugs. Ni kama ukienda mochari wengi, juzi nimeenda mochari nikakuta tu ni vijana wengi wako kule.
Yeah. Wadogo tu yani.
Hata wewe nikikuuliza swali kabla tumalize hii maneno, umeenda mazishi ya wasichana wangapi?
Wasichana ni chache sana.
Kutoka uzaliwe na vijana na wazee.
Ah, vijana ni daily.
Mazishi sasa imebaki ya vijana na wazee. Leo hii wamama na wasichana wakuvangi.
Kwa ni venye wazee sisi tunaweka masiri.
Tumejiachilia.
So jipendi hata tuseme tu
Wewe ujipendi, unapoona umepatwa na shida, umeanza kuingilia pombe hii yenye inaitwa sijui ni tonena nini. Yaani bandara ya usovu ile shida na njia ambayo inafaa. Na kusovu hiyo shida sio kuanza kutafuta msaada kwa watu. Enda uambie mtu mwenye unajua anaweza kusaidia na mtu mwenye atakuelekeza kwa Mungu.
Yeah. My director ananiambia time inaisha, so utapeana namba ya simu and then Mungu atatubariki.
Namba yangu ya simu ni 07 96 44 28 23.
Utarudia tena.
07 96 44 28 23 ama 07 92 769 072.
So he's a good contractor. Ukiwa hapa Embu ama maeneo ya Meru ama karibu na Embu, unaweza ukawasiliana naye at least umpe job cause una pia na support society. Pia in case uko na nguo, kuna chakula ama something small ungependa kumsend, ni poa pia tumsupport ndo azidi kusaidia those wanahitaji in the society. So guys, God bless you so much and remember to subscribe.
Amen.